Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mambo mengi mazito mengine yameibuka baada ya mwanadada anayefahamika kwa jina la CHERY kuamua kuweka bayana kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika, jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wajui, lakini pia vile vile imefahamika kwa mara ya kwanza kwamba ni wazi Dotto bwana ni mwathirika, kwa sababu huyu dada anayefahamika kwa jina hilo la CHERY bwana, yeye mwenyewe ameshawahi, ni mwanadada ambaye anajulikana, ameshaweka bayana miaka mingi sana kwamba yeye ni mwathirika. Sasa issue ya huyu bidada kuzungumza na anafahamika kwamba ni mwathirika na uaga, mara nyingi uaga anatoaga content mitandaoni kwa ajili ya kuinspire watu wengine ambao pia vile vile wanaishi na maambukizi ya ukimwi. Sasa hivi karibuni ameamua kuja kuweka bayana kwamba DOTTO MAGARI naye pia ni mwathirika, jambo ambalo limetake over the internet. Mwijaku amelibeba, ameanza kumsema DOTTO MAGARI, na moja kati ya story ambazo zina trend sasa hivi ni hizo za kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. So nitakuwekea hiyo audio huko baadaye usikie, lakini nataka nikuelezee kile ambacho kimeibuka mitandaoni, wadau wamereact vipi baada ya kufahamika kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika kutokana kwa mujibu wa huyu dada alichokuja kukisema. Peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba CHERY anapiga kwenye mshono mpaka Dotto mwenyewe atakubali tu yaishe. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Shunu Cute Baby anasema kwamba kwa kweli apime live atuonyeshe wambea ili tuamini kwamba kweli hana, otherwise vitu anavyozungumza huyu dada vinaonekana kwamba vina uzito, huenda kweli Dotto ni mwathirika. Mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, mimi silali na mtu bila kumnyanyua nyayo zake period. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yeye hawezi akafanya mapenzi na mtu yoyote mpaka amwangalie nyayoni kwamba je, yuko salama. Maana hapa kwa mujibu wa huyu dada anayefahamika kwa jina la CHERY bwana, anadai kwamba alishawahi kutoaga taarifa kwamba vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mtu ni mwathirika, vitu vya mwanzoni kabisa ni kwamba nyayo huwaga zina vidotidoti. Sasa kama nyayo ina vidotidoti bwana, huyo ni mwathirika. Kwa hiyo hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kwamba sasa hivi bwana, unaweza kumuona mtu yuko na kitambi kumbe ni mwathirika. Kwa hivyo basi watakuwa hawalali na mtu yoyote mpaka wamnyanyue nyayo waone kama zina vidotidoti. Mdau mwingine hapa amekuja ameandika bwana, hii vita bado mbichi jamani, babu yangu hata kama anao simu muache tu, hii ni aibu walai. Wadau wanakuambia kwamba DOTTO MAGARI hata kama anao wamuache, maana sasa hiki kinachoendelea mtandaoni sasa hivi ni aibu. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, tunaomba msamaha kwa niaba yake hata kama sio yeye. Ni kwamba watu wenye ukimwi wapo watakaositisha safari za hospitali kufuata dawa zao, kuhofia kwamba wakionekana watakuja kutangazwa. Wacha bwana, inatosha, tufanye wewe ni mshindi, umeshinda. Wadau wanasema kwamba watu watakuwa wanaogopa kwenda kufuata dawa zao za ukimwi hospitalini, kwani wanajua kwamba kuna watu wanaonana nao, alafu mwisho wa siku watu wakiwaona wakija kujichanganya huko mitandaoni watakuja kutangazwa kama the way ambavyo yalivyomkuta DOTTO MAGARI. Kwa hiyo bwana, watu wanasema kwamba kama vipi bora yaishie hapo, huyu dada tufanye yeye ameshinda, kwani huyu dada yeye ametangaza kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika baada ya kukutana naye kliniki wanapoendaga kuchukua dawa za waathirika, vidonge vile vya kuongeza siku. Sasa Dotto amejichanganya huko mtandaoni, amekuja kumzingua huyu dada. Huyu dada alivyomind ndo akaamua sasa atoboe siri kwamba ni mwathirika, alishawahi kukutana naye, walikuwa wanahudhuria kliniki moja huko zamani.
Ananisingizia mimi sina virusi vya ukimwi, nikipima ataibika. Pima Dotto, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na Dotto tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. Dotto unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni, ila mimi na wewe tumefanya clinic moja Dotto, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru. Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukitukutana na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini sikujui.
Hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay? Huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na hiyo miguu sijui tungefanyaje? Anyway, kuhusu vidoti jamani. Kama ni mvivu naona vidoti tulia. Mimi na Dotto tunavyo. Sawa. Na mimi sijasema wavivu ndio wenye vidoti. Wewe mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani? Hiyo ulikuja kupata huku ukubwani umezeeka. Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambia ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mnasema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli? Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, hii video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mimi sitaki uchokozi. Nawapenda sana kwa elimu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanadada anafahamika kwa jina la CHERY. Ameamua kurekodi video akiwa na ameweka wazi kwamba ni kweli DOTTO MAGARI ni mwathirika na sio kwamba watu wanamzushia kama the way ambavyo yeye mwenyewe anavyodai. Na ameweka bayana kwamba DOTTO MAGARI alikuwa anahudhuria kliniki moja na huyu dada ambaye anafahamika kwamba ni mwathirika kwa muda mrefu. Huyu dada yeye ni mmoja kati ya watu ambao ameshawahi kujiweka bayana mitandaoni kwamba yeye ni mwathirika na wala hajifichi, hafichi hilo. Alishaamua tu kuweka kila kitu clear kwamba ni mwathirika na anatumia dawa. Sasa basi amekuja kutoa ushahidi kwamba DOTTO MAGARI naye pia ni mwathirika na walikuwa wanahudhuria kliniki moja. So kwa kifupi bwana, hili jambo bwana linazidi kushika hatamu huko mitandaoni, wadau mbalimbali wanazidi kulijadili kwamba DOTTO MAGARI akubaliane na hali, hakuna haja tena yeye kuendelea kukwepa kwepa kuficha kwamba si mwathirika wakati ni mwathirika kama the way ambavyo ilivyokuwa imewekwa huko mitandaoni bayana na huyu bidada ambaye yeye ni mwathirika na kila mtu anajua.
Kuna wale mabinti ambao wakati tunakwenda Dodoma walikuwa wamo kwenye gari ya Dotto, nitawataja, mwende mkapime, la sivyo nawataja wote, nawajua. Mwende mkapime, mwanze kutumia dawa wote. Hali yake Dotto si nzuri, ni kweli. Hata ukiangalia ngozi yake imepauka, mafuta ya kubali. Ukiangalia miguuni huku kama kuna fungus fungus. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakati tukienda Dodoma anawapiteni pale Kimara, wewe wa Mwanza Msukuma, unakumbuka tulienda tuko Zanzibar, ulikaa siku ngapi? Wote mwende mkapime, la sivyo nitaweka picha zenu na nitawataja watu wajue kabisa, na nyinyi mnapaswa mkaangalie afya zenu. Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa. Na hiki ndio nitaona kipindi cha watu marafiki wa kweli watakaomshauri vizuri. Sasa hivi nimeona kuna watu wameanza kumnyanyapaa. Ni kosa kisheria kumnyanyapaa rafiki yako, ni kosa. Hatupaswi kumnyanyapaa, tunapaswa tuwe naye kipindi hichi. Ila wale mabinti wote, wale mabinti ambao tuko naenda Dodoma, mnaingia kwenye gari ya Dotto, mnakumbuka eh? Mkapime, la sivyo nawataja na naweka na picha zenu. We white, we Msukuma, mnajijua. Wote mnapaswa kwenda kupima afya zenu ili kama changamoto imepatikana mwanze kutumia dawa. Na Dotto, tafadhali fata masharti ya dawa kwa sasa, wacha.
Naam, bwana, hayo ni maneno ya Mwijaku akiwa anamsisitiza DOTTO MAGARI bwana, inatakiwa aende akapime na afuate masharti ya dawa. Hayo ni maneno ya Mwijaku baada ya kutangaza taarifa kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. Basi moja kwa moja sasa hivi bwana amekuja na hiyo comeback akidai kwamba watu wadada ambao walikuwa wako close na DOTTO MAGARI bwana, inatakiwa waende wakapime ili waweze kujua afya zao kama vipi, waanze kabisa kutumia dawa, kwani yeye anawafahamu na akiona kwamba hawafanyi hivyo atawataja mmoja baada ya mwingine. Na.
Mtazamaji, bwana Mwijaku anazidi kuvujisha ushahidi mbalimbali wa video ukiwa unamuonyesha DOTTO MAGARI akiwa yuko na warembo mbalimbali baada tu, na hii ni baada of course, yani hii ni baada ya Mwijaku kutangaza kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. Kama unavyokumbuka ni kwamba usiku wa kuamkia leo ni kwamba Mwijaku ametikisa mitandao ya kijamii baada ya kuweka wazi taarifa za kwamba DOTTO MAGARI ni mgonjwa wa, yani ni mwathirika, anasumbuliwa na matatizo ya afya kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo kiukweli limesikitisha na kushangaza wadau wengi sana huko mitandaoni baada ya kufahamika hivyo kwamba DOTTO MAGARI bwana ni mwathirika. Hiyo ni habari ambayo ilitolewa moja kwa moja na Mwijaku. Sasa kwa accusation kama hizi bwana, ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ni hii issue bwana, kwanza kabisa ni kesi inafahamika kwamba kisheria bwana, kumsingizia mtu kwamba ni mwathirika ni kesi, anaweza akakushtaki na ukaingizwa matatani. Lakini kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho amekifanya DOTTO MAGARI, kitu ambacho amekifanya Mwijaku, kama amekuwa na uhakika kiasi hiki, ina maana kwamba huenda akawa yuko real, anajua kwamba ni kweli huyu Dotto ni mwathirika, na ndio maana amekuwa na confidence ya kutangaza hizo habari kupitia ukurasa wake wa Instagram waziwazi. Sasa baada ya kutangaza ni kwamba sasa hivi hapa bwana tumeshuhudia tumeona vitu mbalimbali hapa. Sasa hivi hapa Mwijaku amekuwa akivujisha video zikiwa zinamuonyesha DOTTO MAGARI akiwa yuko na warembo mbalimbali, jambo ambalo nafahamika kwamba moja kati ya sababu kubwa sana ambazo zinapelekeaga maambukizi bwana ni mambo ya zinaa. Kwa hivyo basi Mwijaku bwana amekuja kama vile na backup ya kuonyesha kwamba huyu DOTTO MAGARI bwana ni alikuwa anaendekeza sana wadada na ndio maana amejikuta ameingia matatizoni kuwa na maradhi hayo ya ukimwi. Kwa hiyo hapa bwana kuna video mbalimbali ambazo Mwijaku ameziposti zikiwa zinamuonyesha DOTTO MAGARI akiwa yuko na warembo, na katika video hizi bwana ameweka tu hapo emoji ya kusikitika, alafu akakaa kimya, hajaweka caption yoyote. Hii ni video ambayo ameiposti Mwijaku mara tu baada ya kutangaza kwamba DOTTO MAGARI ni mwathirika. Lakini pia baada ya hapo bwana, jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section hapa. Kumekuwepo na comment nyingi kweli kweli zikiwa zinamuonyesha zikiwa wadau mbalimbali wakiwa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku anazidi kukitangaza kwamba Dotto ni mwathirika. Moja kati ya wadau ni huyu hapa amesema kwamba bwana dai bwana kweli maskini hana kiapo. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana ila Mwijaku, kwa hiyo hao wote ni wagonjwa, yani hao wadada ambao amewaposti hapo DOTTO MAGARI na wenyewe nao pia ni waathirika. Maana kama Dotto ni mwathirika alafu hao wadada walikuwa naye karibu kiasi hiki, je, na wenyewe hapo ni wagonjwa? Watu wanahoji huko mtandaoni. Kuna mdau mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba da wadada wa chuo jamani, kama nawaona waliompa huo ukimwi. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, sherehe nilizifanyia papa, starehe nilizifanyia papara, nilibadili mademu kama daladala. Kuna mtu amekuja kuandika huu ni mstari ambao upo katika wimbo wa ninao ule wimbo wa Ferooz. Umeona bwana eh? Lakini Issa Tambu bosi wa DOTTO MAGARI anazidi kuendelea kumwandama DOTTO MAGARI kama vile kuja kuthibitisha kile anachokizungumza Mwijaku kupitia posti mbalimbali kwenye comment section za Mwijaku hapa. Issa Tambu amekuja tena kucomment, ameandika masikini tamaa zilimponza kwani biashara ilikuwa haimtoshi mwemba. Alafu akasema kwamba bwana ni kilio leo nimelia sana jamani, mimi Dotto ameniuma sana. Umeona bwana, Issa Tambu amekuja kucomment hivyo baada ya Mwijaku kuposti DOTTO MAGARI alivyokuwa anaendekeza wadada. Naam, mtazamaji, bwana, moja kati ya story ambazo na make headline huko mitandaoni bwana ni hii story ya DOTTO MAGARI ambapo nadhani watu wengi sana watakuwa wamekutana nayo huko mtandaoni, lakini chanzo cha haya yote unaweza ukawa unajiuliza kwamba yalianzia wapi, lakini alianza kufufua hiyo story ya DOTTO MAGARI kwamba ni anaumwa, yani ni mwathirika, si mwingine bali ni Mwijaku.